Good evening mtazamaji, natumai umekuwa na siku njema mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji, kabla sijakuletea habari za William Samoei Ruto kutoka kule Samburu, ningependa kukuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, William Samoei Ruto ameendelea na ziara zake za kisiasa kufanya maendeleo na pia kuhudhuria sherehe ambayo ilikuwa inafanyika kule Samburu siku ya leo. Na kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, mahali popote anaenda ni lazima apeane ahadi. Yaani yeye ni mtu wa promises. Kila mahali anaenda anawaahidi vijana watapata kazi kupitia kwa ile affordable housing, anawaahidi wananchi vile ambavyo mama mboga hatafaidika, anawaahidi watu wa bodaboda. Kwa hivyo imekuwa ni kawaida yake mahali popote William Samoei Ruto anaenda ni lazima apeane promises, lakini kuzitimiza zile promises ndo inakuwa ni ngumu. Hili eneo la Samburu ni baadhi ya maeneo ambayo yameathirika pakubwa na janga la kiangazi, eneo ambalo usalama bado hauko sawa, ni eneo ambalo halina maji safi, ni eneo ambalo shule ni shida, vile vile hospitali. Kwa hivyo ni eneo ambalo linahitaji maendeleo kwa wingi. Na William Samoei Ruto akiwa kule Samburu siku ya leo amewapromise ya kwamba yeye pamoja na serikali yake wamepanga, wameweka mikakati vile ambavyo watahakikisha kwamba hayo mambo yote yameweza kutendeka, ndiposa ile Samburu iweze kupata sura mpya, sura ambayo inapendeza. Na haswa kuhusiana na jambo la usalama, amewapromise Wakenya kwamba atakuwa anatuma maofisa wa usalama kwenye lile eneo la Samburu ili kukabiliana na wale wezi wa mifugo ambao wamekuwa wakifanya vitendo kama hivyo pale Northern Kenya, yale maeneo ya Isiolo, Marsabit, hapa Samburu yamekuwa yakikumbwa na masaibu kama hayo ya watu ambao wamekuwa wakiiba mifugo. Na William Samoei Ruto akiwa hapa, kama vile ambavyo nimekuelezea, amewacha promises. Mama mboga amepewa promise, vijana wamepewa promise ya affordable housing, wamepromisiwa maji safi. Kwa hivyo ni promises mingi ambazo William Samoei Ruto ameweza kuziwacha hapa Samburu siku ya leo. Kabla sijaendelea, nataka nikupe fursa uweze kumsikiza vile ambavyo William Samoei Ruto amepeana promises siku ya leo. Sidhani ya kwamba tu ninamwekelea, ni ukweli kuna mambo mengi ambayo amewapromise watu wa Samburu.
Ewa. Sasa nimesema hivi. Nimesema mambo ya ngozi, hatutaki tena ngozi ikuliwe na umbwa ama iende itupwe. Tunataka ngozi iwe pesa. Nyinyi mnanielewa? Jambo la nne, hapa kwetu hii sehemu ya wafugaji hii yote, pia tunataka kulinda mambo ya mazingira. Hii kiangazi inatupata kila mwaka, inaletwa na mambo ya kuharibu mazingira. Nimemwambia waziri wa mambo ya environment Mheshimiwa Duale ya kwamba 50% ya ile miti tunataka kupanda Kenya ya 15 billion tunapanda katika sehemu hii ya wafugaji, kwa sababu 80% ya Kenya ni sehemu ya wafugaji. Na mimi nataka niwaambie kufikia sasa tumepanda miti milioni 650. And that is 50% of what we should have planted by now. Kwa miaka 10 tunataka kupanda miti bilioni 15. Mimi nataka kaunti zote za hapa Northern Kenya. Chairman wa FCDC yuko hapa, Mheshimiwa Mahmud. Katika FCDC mkutano yenu mpange vile tutapanda miti katika sehemu hii, na KEPHIS, KEFRI pia imeweka mambo ya miche ama seedlings ambayo inatoshana na sehemu hii ambayo haina maji mingi. Tutawapatia mbegu ya sawasawa, tupande sehemu hii ndio tuokoe mambo ya mazingira na tuokoe mambo ya mifugo yetu. Jambo la tano, na nataka wabunge wanisikize sasa, pamoja na wale watu wa conservancies wote. Mwezi uliopita, 3 weeks ago, tumebadilisha sheria ya carbon markets. Ile voluntary carbon market sasa tumelete ndani ya regulation, na tumesema pesa yote inapatikana kwa mambo ya carbon market, kwa mambo ya carbon trading, 40% ya hiyo pesa iende kwa jamii. 40% ya hiyo pesa iende kwa jamii. Na hiyo lazima tutaweka katika sheria ambayo tulipitisha. Na nyinyi wabunge ndio mlipitisha hiyo sheria. You know what it says. You must stand firm to make sure that the communities that come from these areas where we have carbon market business going on, that we must make sure that 40% of the proceeds get to the communities so that we can begin to develop the communities that are working with us on matters conservation. Nyinyi mmenielewa? Wabunge wamenielewa vizuri. So wabunge, mnajua tulipitisha regulation juzi, na sasa mambo ya carbon market is going to be a source of development resources for communities living in areas like Samburu. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize ninyi nyote, mambo haya yote ambayo nimesema ni ya muhimu na tunataka tushirikiane wakati tunasonga pamoja. Huyu gavana wenu amesema kuhusu mambo ya soko ya pale Maralal. Hiyo soko imekamilika. Tunajenga soko ingine pale Archers Post. Tunajenga soko ingine kule Baragoi. Hiyo yote tayari tumeweka kandarasi. Tumeanza mambo ya affordable housing. Hapa Maralal pale Milimani inaendelea nyumba 120. Hapa Archers Post tumepata ardhi, tutaweka nyumba 200 ya kwanza katika mpango yetu ya kuhakikisha ya kwamba miji yetu isiwe miji ambayo ni ya vitongoji duni. We do not want slums in our townships. We want proper housing so that we can make sure that citizens live in decent housing. Mwisho, mumeniuliza mambo ya maji. Ni kweli ama si kweli? Mambo ya maji. Hapa Maralal, mnajua tulijenga dam hapo inaitwa Yamo Dam, na tumetumia karibu shilingi bilioni 1. Lakini watu wa Maralal bado hawajakunywa hiyo maji kwa kiasi ya kutosha, kwa sababu hakuna treatment plant. Sasa wacha niwatangazie, kwa sababu leo mimi niko Samburu, ya kwamba kama serikali tumetoa milioni 760 ya kujenga water treatment plant ambayo itahakikisha ya kwamba mji wa Maralal na sehemu hiyo yote tutaweka pipes ya maji. Na hiyo mpango tumekamilisha procurement. In the next 2-3 weeks tutakuwa na contractor hapa, na nitarudi hapa Januari kuanzisha hiyo mpango rasmi, ndio tuhakikisha kwamba kuna maji na Maralal inakuwa city, iwache kuwa kijiji. Mama, nataka iendelee kuwa kijiji, situbadilishe ikuwe city. Very good. So tutakuja pale, tutakuja kufanya hiyo kazi pamoja na nyinyi. Mimi nataka vile vile nikubaliane na viongozi wenu. Wamesema ya kwamba hapa kaunti ya Samburu pale mbele tulisumbuliwa sana na mambo ya usalama. Nilileta askari hapa wakafanya kazi mzuri, lakini zidiwa mahali ingine hawa askari wakaenda kufanya kazi hiyo. Vile mumeuliza ya kwamba wale askari wa SOG warudi hapa washughulike na wakora na wale wezi wa ng'ombe, mimi nimekubali na nitarudisha hawa askari hapa, na wale watu wezi wa ng'ombe wajipange, si ndio? Niliwaambia siku ile, elezeni hawa walete kiburi tena. So waambie nimesema nitarudi hapa kushughulika na hawa, na tutatuma hawa askari wahame watafute nchi nyingine ya kwenda kuishi. Vile vile mimi nataka nimshukuru gavana wenu huyu. Tulikubaliana na yeye mambo ya matibabu na nikamwambia apange mambo ya community health promoters. I am happy that we have 950 community health promoters in Samburu County. Na serikali ya kitaifa inatoa milioni 30 kila mwaka kuwalipa, na serikali ya county inatoa milioni 30 kuwalipa. Hiyo ni mambo ya bottom up. Tunataka kila kijiji kuwe na muuguzi Kuwe na mtu ambaye anashughulika na mambo ya afya ya wananchi pale mashinani. Ile mimi nataka niwahakikishie kupitia kwa program ambayo tumetengeneza ya UHC. Hapo mbeleni ilikuwa na matatizo.
Na mtazamaji, natumai umeweza kujisikizia mwenyewe vile ambavyo William Samoei Ruto amewapromise Wakenya kutoka kule Samburu. Yale mambo ambayo wamepanga, yale mambo ambayo wametenga kwa ajili ya kufanya maendeleo kwenye lile eneo alikuwa siku ya leo ambapo ni Samburu County. Lakini mtazamaji wangu, unajua Wakenya wamekuja kumzoea William Samoei Ruto na hizi promises zake, na inafika kiwango ya kwamba hawamuamini kabisa. Sio eti William Samoei Ruto ni mbaya, lakini zile promises za uongo ambazo amekuwa akiwapea Wakenya ndio zinamfanya yeye aonekane mbaya akiwa na hii serikali yake ya Kenya Kwanza. Kuanzia pale mwaka wa 2022 tangu alipoingia uongozini, amekuwa akipromise Wakenya, anapanga, ametenga, atafanya, na mwisho wa siku unaona ya kwamba hakuna chochote kimeweza kutimizwa. Kuna huyu mwanaharakati Morara Kebaso ambaye anafanya mambo ya elimu ya uraia ama ile civic education. Amekuwa akiexpose zile miradi ambazo zimekwama ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, miradi ambazo zilianzishwa na pesa ikatoweka na wanasiasa ama pesa haijulikani kwenye ilipotelea, na kama ni kiwanja cha ndege, kama ni barabara, kama ni mradi wa hospitali, wa shule, uliweza kukwama. Na hii ni kwa sababu William Samoei Ruto amekuwa akiwapea Wakenya fake promises, na ni jambo ambalo Wakenya wamekuja kujifunza kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto. Yaani hawawezi wakamwamini tena. Na Wakenya sasa hivi wanachongoja ni 2027 ifike, kwa sababu ni kama imeshindikana kutomng'oa William Samoei Ruto mamlakani kabla ya mwaka wa 2027. Imebaki tu miaka 3 ambaye ni michache sana. Ikifika tu 2027 itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kuchaguliwa tena aendelee kuiongoza nchi ya Kenya kama rais, kwa sababu Wakenya tayari wamechoka. Sio hapa hata Kenya peke yake, hata huko majuu unasikia tu watu wakisema kwamba Ruto must go. Yaani Wakenya sasa hivi kila mahali wameungana na wanapinga huu uongozi wa William Samoei Ruto kwa vile yeye anafanya kinyume na vile ambavyo aliwapromise Wakenya. Anatenga, anapanga kila siku na hakuna jambo lolote ambalo linafanyika, hili hali bado anaendelea kuongeza taxes kila uchao, jambo ambalo haliwafurahishi wananchi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo umemsikia William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo. Je, hizi promises ambazo amewapromise watu wa Samburu siku ya leo atazitimiza ama ni fake promises kama zile zingine ambazo amekuwa akiwaahidi Wakenya sehemu zingine tofauti hapa nchini Kenya? Na mtazamaji, kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended ziwafikie watazamaji wengi zaidi.